Na kutengeneza management ya Simba. Kazi ya Jayrutty ni kutekeleza makubaliano ya mkataba alikubaliana na Simba. Alisema atamsajili mchezaji mmoja, hakusema X Factor huyo mnamtaka nyinyi. Yeye alikuwa anapush ile deal kwa sababu wana Simba alikuwa anataka yule mchezaji na yeye ana tamaa ya kuona mchezaji aje Simba. Imeshindikana basi, sio kila kitu unajaribu unaweza ukashinda. Kwa sababu Faisal Salum alikuwa anauzwa na timu hakuwa yuko free. Kwa hiyo inawezekana timu yake haikuhitaji kumuuza. Sasa utalazimisha Jayrutty atoe lake yote ya biashara akape Azam kwa sababu ya washabiki wa Simba. Hiyo ndio biashara. Kwa hiyo wamwache Jayrutty afanye biashara yake. Wakizungumza kwenye hizo sehemu zao ambazo wanatumwa na baadhi ya viongozi kutaka pesa.
Sawa, tuendelee hapa. Wakati nakuja hapa nilikuwa nisikia mjadala mkubwa sana ambao ukiwa ukiuzungumza. Watu wengi mashabiki wa Simba pia nao wakiwemo walikuwa wanapush agenda kwamba Doumbia hafai ama hafiti katika kuvaa jezi ya mnyama.
Nafikiri Simba kuna washambuliaji wamepita wakubwa sana. Unajua kwanza watu wanavyozungumza Simba wasisahau kama Simba kuna daraja la juu sana kwenye ushindani wa ngazi za vilabu. Kuanzia hapa nyumbani mpaka kimataifa ambako wanashiriki. Simba kwa hapa nyumbani kila tournament ambayo atatia mguu ni title contender. Hawezi kumwacha kumtaja katika timu tatu ambazo zinatabiriwa ubingwa kwenye mashindano. Kwa hiyo hiyo ni timu ambayo ina daraja kubwa sana. Sasa mashabiki wa Simba wanaangalia style of player Doumbia, alafu wanarudi nyuma wanafananisha na washambuliaji ambao wamepita Simba. Mimi naungana nao mkono. Doumbia hatoshi kwenye daraja ambalo Simba analihitaji.
Doumbia?
Mimi maoni yangu, Doumbia hatoshi kwenye daraja ambalo Simba analihitaji.
Lakini ametoka Mali, alikuwa ni top scorer, amemaliza na goli karibia 13.
Kubaliana na wewe, na sio huyo tu. Hata Fernando Torres wakati anatoka Liverpool ana magoli 18, alipokuja Chelsea, mashabiki wa Chelsea walisema Fernando Torres hatoshi kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu alikuwa afungi. Doumbia akacheza mchezo ngapi na Simba so far mpaka sasa? Michezo ya kushindana ambayo Doumbia amecheza inafika 6. Kama sikosei mpaka sasa 5. Amescore goli ngapi?
Goli 2.
Ipi na ipi?
Ameanzia CECAFA.
CECAFA alifunga goli ngapi?
Yes, ni goli moja amefunga.
Na hapa kuna mengine kafunga goli ngapi? Kwenye michezo 6 Doumbia akascore goli moja. Ndio maana mashabiki wa Simba wanajaji na kuangalia style of play ya Doumbia. Ukiacha tu kufunga, lakini style of play ya Doumbia hawezi kuathiri eneo la ushambuliaji. Mshambuliaji anatakiwa sasa hivi hata kama hajafunga lazima aathiri ile eneo la ushambuliaji, awe analiathiri. Doumbia hawezi kudrive mpira, Doumbia hawezi kureceive mpira kusubiri watu waje, Doumbia hawezi kuendesha viungo wa Simba. Kwa hiyo kila wana Simba akiangalia washakuwa na washambuliaji wa daraja kubwa, ni kweli Doumbia hatoshi. Kwa hiyo wana Simba wanahitaji kupata mshambuliaji mwingine kwenye dirisha dogo ambaye atakuja kuwasaidia. Doumbia kwa upande wangu mimi, Mpanzu atacheza sana false number 9 kwa ninavyomuona Doumbia. Sijui lakini football maajabu ya mpira hapo, lakini kwa ninavyomuona na style of play yake. Unajua mimi mshambuliaji hata kama hajafunga na muangalia style of play yake inawezaje kuathiri eneo la ushambuliaji. Kila nikimwangalia Doumbia footwork yake ya mguuni hainishawishi, yani uwezo wake wa kila kupiga pasi haunishawishi, lakini hata speed yake kufika kwenye matukio kwa muda kwangu mimi bado hajanishawishi. Kwa hiyo ukiangalia daraja ambalo Simba analo na mashindano aliyokuwa nao mbele na mpinzani wake jinsi alivyojiimarisha, Simba anahitaji mshambuliaji mwingine mwenye daraja la juu kuliko Doumbia. Hatusemi Doumbia sio mshambuliaji, no, ni mshambuliaji, inawezekana huko alikuwa vizuri, lakini Simba inaonekana labda style of play Simba imemkataa Doumbia.
Lakini wewe huoni kwamba Doumbia inawezekana ni kama ni pressure ya timu kubwa ambayo imemvaa yeye, ambayo sasa hivi inamfanya asicheze vizuri?
Kwa hiyo ikiwa pressure imemvaa maana yake sitakuwa hafai tena. Kama pressure imekuvaa na watu wanahitaji matokeo kutoka kwako, wanahitaji magoli kutoka kwako, maana yake hutaweza kufunga na anakuta wachezaji wengi. Kwa hiyo wana Simba wanavyozungumzia wasiwasi juu ya mshambuliaji wao, wanazungumzia kile wanachokiona uwanjani bila kuangalia rekodi zake za alikotoka. Watu wacheze kwa rekodi, wanacheza hapa Simba umekuja, unafanya nini kwenye klabu yetu? Kwa sababu kazi pekee ambayo Simba anatakiwa ifanye ni kukusanya alama nyingi zaidi ya ligi kuu kuliko Yanga ili uwe bingwa.
Ujio wa Ismail Mgunda kunako klabu ya Simba, unahisi labda wamekwenda kumaliza lile tatizo la sehemu ya ushambuliaji?
Anaweza kwa sababu ni mchezaji, lakini kwa daraja la Mgunda Simba daraja yao ni kubwa sana. Unajua mimi kila siku nikizungumza jambo la Simba watu wanaonaga mimi kama sio Yanga. Yaani hapa unaizungumza timu kiongozi kwenye michuano ya Afrika Tanzania. Timu ambayo imeenda kutoa deni kwa watu kuwekeza kimataifa ya Tanzania. Leo Azam FC unamuona anakwenda kucheza makundi ya shirikisho. Hii habari kama Simba singe introduce na kuleta kwenye nchi singe kwa deni. Kwa hiyo hiyo timu kama inapata nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya Afrika, haiwezi kwenda na wachezaji wa daraja kama hao unazungumza kina Mgunda na kina Doumbia. Sio kweli. Simba anahitaji washambuliaji wa daraja la juu sana. Wenzao Yanga Afrika sisi tunatupa pesa zile, sio kama tustaki. Tunatupa zile pesa kwa sababu tunataka tujaribu kupambania zile nafasi za kimataifa. Tunataka tujaribu kwenda kushindana kimataifa. Of course tunajua ni kazi ngumu sana, lakini wacha basi hata ukiangalia Yanga anavyosajili uone kabisa kama watu kweli wanahitaji kwenda kushindana kimataifa. Simba msimu kwenye nao washambuliaji wasajili, uone kama kweli Simba kwa serious kwenda kufuata kwenda kuna nini kupambana kimataifa.
Mwaka jana makosa ni haya haya ya kusajili dirisha dogo, dirisha kubwa kutokufanya vizuri. Walivyo boost dirisha kubwa mwaka jana, ilipasa msimu kwenye dirisha kubwa hili, dirisha dogo walivyo boost, ilipasa dirisha kubwa hili wasajili wachezaji wenye viwango vya juu kuliko wale waliokuwepo pale. Sio tena mchezaji bora leo ile basi. Hebu niambie usajili wa Simba huu mpya ambao umesajiliwa, nisaidie mchezaji mmoja ambaye Simba anamuimba mpaka sasa hivi kwenye usajili wao. Lakini Yanga ana michezo miwili tu ya ushindani, ngao jamii na ligi kuu. Anaimba sasa hivi Albert Kagwanda. Hiyo ndio timu inapaswa kusajili. Lakini sio kama kina Max wanafanya vibaya, wapo na wanafanya vizuri. Kagwanda anaimba kwa sababu tayari ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ameshaonekana anakuja kuongeza impact kubwa ndani ya Yanga kwenye eneo la ushambuliaji. Wakati huo wengine wakisubiriwa ataingia muda gani kwenye kikosi. Simba hana mchezaji hata mmoja ambaye anaimba mpaka sasa hivi kwenye usajili. Kwa hiyo huu ni usajili ambao haukuisogeza Simba mbele kutoka pale dirisha dogo alikosajili, bali umebakisha pale pale kwenye dirisha dogo. Sasa je, mimi nikuulize wewe na watu wengine wa mpira, kweli Simba hii inaweza kukusanya alama nyingi ligi kuu kuliko Yanga Afrika? Hilo ni swali la kujiuliza. Je, kweli Simba hii inahitaji kwenda kufika robo finali ya Champions League ama nusu kama vile ambavyo tumezoea Simba akishindana? Jibu ni jepesi tu. Hakuna Simba hiyo ya kwenda kushindana huko, wanategemea fupi. Yale bahati tu ya bebe, lakini uhalisia wanaoonyesha kwenye usajili hasa kwenye eneo la ushambuliaji, ukiangalia fullbacks zao, Shomari Kapombe leo kapata majeruhi kukaa muda mrefu nje. Umri wa Shomari Kapombe huwezi kutegemea tena kama atakuja atakuwa vile vile, ni uongo. Hiyo ni kuriski. Simba amesajili nani eneo hilo?
Nathaniel Chilambo.
Chilambo leo ndio kapambane na Pyramids, wewe ndio kapambane na wale nani wale wa Libya wale Tripoli, waliosuka kocha chao kwa beki kwa namba ya kina Chilambo hao. Wale washambuliaji kina Chilambo. Simba Sports Club wameleta masiala kwenye eneo la usajili msimu huu. Hata mashabiki wanapiga kelele sio vichaa na akili timamu, wanaona Simba Sports Club alichokifanya.
Sasa unasema umeita
Simba wao wanaona wapiga kelele. Sio kama vichaa, wanaona kitu ambacho kimefanyika na viongozi wao kwenye eneo la usajili. Mbona dirisha dogo walivyosajili vizuri walikuwa wanakaa na kuwasifia na timu ya amani kaanza kupatikana. Wameamka sasa baada ya kuona usajili wa masiala makubwa aliyofanyika ndani ya Simba. Alafu akiweka panda pili akiangalia Yanga Afrika na mama kazi. Kwa hiyo watani zangu wana kazi, of course kumnyang'anya Yanga ubingwa katika mwaka huu wa sita kuna kazi kubwa sana na usajili ambao waliofanya.
Kwa sasa hivi yoyote pale Simba mkimtaka muda wote mnamchukua tu.
Hata basi nakwambia mlango wenyewe unaenda na mbwa koko. Geti la Simba, kambi ya Simba inaenda na mbwa koko. Sasa hivi Murtaza Mangungu ni kama punda kumtisha mzigo tupo kazini, hata ofisi yake haijulikani kwa wapi. Huyo ndio mwenyekiti wa Simba Sports Club. Anakwenda kufanya mkutano, ananusiwa ungatwanya nyoka bunju kule. Anaweka spika mbili kama hizi za usharo na mic na kutu, anafanya mkutano wa Simba Sports. Mic yako nzuri. Kama zina moshi. Huyo ndio mwenyekiti wa klabu wa Simba Sports Club. Utamkompea na yeye Saidi ambaye ana ofisi pale Salamanda, anaweza kumalika hata kiongozi wa FIFA akaenda kuongea naye. Kwa hiyo ana kazi ya kubadilisha kile kitu ambacho anacho. Kukimbizana na Yanga hii ya vijana, Sheikh, sio kazi kubwa. Ule umri alionao na uwezo wao mdogo wa kufikiri kuhusu mpira, engineer atabuza sana. Leo kuna kiongozi ana namba ya simu ya Hersi anayo, lakini mchezaji wa Simba namba ya Hersi haruhusiwi kuwa nayo. Wewe unajifunza nini hapo?
Kiongozi.
Viongozi wa Simba wote wakutana na Hersi wanaomba picha. Na namba za Hersi wanayo. Lakini mchezaji haruhusiwi kuwa nazo. Mmoja huyo aje kupiga kelele.
Mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans huyo akijinasibu hapa na ameshajitamba kweli kweli. Sasa ni muda ama ni wakati wa shabiki wa Simba naye kwenda kutetea jahazi lao. Bwana Mwamba amewasema sana hapa. Kaka kwema?
Ah, kwema kabisa ndugu yangu.
Umemsikia?
Ah, nimemsikia.
Tazama pale, umemsikia?
Nimemsikia vizuri tu.
Nimpate vizuri hapa.
Nimemsikiliza na mara mwisho kabisa kwenye sentence yake wakati anaondoka anasema ametamba sana. Na ni kweli amejitahidi kutamba, lakini ukiangalia kihalisi uhalisia vingine anavyozungumza vichekesho tu anachekesha.
Anakusikia yupo hapa
Kwa hiyo kuna moja kati ya kauli ambazo alizozungumza hapa akijaribu kusifu sana kikosi chake cha msimu huu. Halafu akaendelea kudharau kikosi ambacho cha Simba Sports kwa upande wangu mimi ambako nataka niuzungumzie zaidi. Unajua Simba Sports eneo ambalo linapigiwa kelele ni eneo la striker. Sawa, na hata striker ambayo wao wanasema wamemchukua, ni kweli wamemchukua na kili hilo. Lakini bado hakuwa sehemu sasa kusema bila yeye hakuna jambo litakalo kosa kuendelea. Jambo linaendelea bila shaka. Kwa hiyo kikubwa tu nimpe taarifa kwamba bado hakuna kilichoharibika. Ni kweli tumebugi sawa, lakini tutajipanga kadri siku zinazozidi kwenda, lakini asitegemee jambo jepesi kama anavyoweza kufikiria hivyo.
Lakini yeye wewe umesema ni katika eneo la striker. Lakini kwa upande wake yeye ameweza kuongelea mpaka katika nafasi ya namba 2 ambapo anacheza Shomari Kapombe, lakini katika nafasi ya kiungo pia ameweza kulizungumzia hilo. Kwako unasema ni katika eneo tu la striker. Tulimuona Shomari Kapombe ameumia, Duchu Kameta amepata kadi nyekundu, ambaye anakwenda kusimama pale ni Nathaniel Chilambo. Unahisi kwa Simba kwa usajili ambao umefanya katika beki namba 2 wanaweza kwenda kucompete ama kwenda kutoa ushindani katika mechi kubwa?
Of course, kweli kabisa, wanaenda kucompete kabisa bila tatizo, kwa sababu Nathaniel Chilambo hakuna asiyemjua. Yaani ukiona Simba wanafanya usajili wa ndani hawajai kukosea, na kama imetokea ni mara chache sana. Kwa hiyo eneo la namba 2 pamoja kwa Duchu sasa, na Duchu jua alikuwa amepewa nafasi hii, sasa ndio yeye naye aonyeshe. Yaani tujaribu kusahau Shomari, lakini wakaona sasa ngoja tuongezee na huyu ili kuwe kuna ushindani mkubwa. Kwa Nathaniel Chilambo hakuna asiyemjua.
Lakini kwa Yanga tumeangalia kwa mfano kwenye upande wa nambari 3, tunaongelea kwa fact. Sawa, kwa upande wa nambari 3, ukimtoa Shadrack Isaka Boka Medei Medei, unakutana na Mohamed Hussein Zimbwe Junior katika eneo hilo. Kwa upande wa Simba, ukimtoa Yusuf Kagoma katika eneo la kiungo, tunaweza tukasema ni Nation Naftali. Yes, lakini kwenye upande wa namba 9 kwa Simba Sports Club ukimtoa Doumbia, tuna mna striker gani mwingine ambaye anaweza kwenda kwa kufit pale?
Kwa upande wa namba 9 ambaye anaweza kufiti eneo lile ukiacha Doumbia, ni nani huyu Ismaili Mgunda, kwa sababu tumemchukua naye kwa ajili ya hiyo nafasi, lakini kwa swala kumuona ndo hatujamuona kwamba je ataweza kufiti. Lakini yote kwa yote nataka nikwambie ndugu mtangazaji, hawa watu wasitegemee ni jambo litakuwa jepesi. Kwa bahati nzuri, labda nikwambie kama ulikuwa hujui, kwa kipindi hiki tuna mfano wa VAR ambayo tunakwenda kuangalia matukio. La sasa apatikane tu kukataa, lakini swala la tukio ndo lile.